Kama dhabihu. Pia dhabihu mara nyingi lazima utambue ya kwamba dhabihu ni sadaka ya mtu ya upendo kwa Mungu wake. Mungu anapoona unajitahidi kama vile unavyojitahidi, si kwamba una kazi za kufanya ndio unakuja ibada, unazo, lakini umejibana ili umpatie Mungu nafasi. Hiyo ni dhabihu, ni gharama, si bure. Haleluya. Sasa dhabihu ni sadaka ya mtu ya upendo kwa Mungu wake. Mungu anapoona sadaka ya dhabihu, anaona upendo wake ndani yako, ama anaona upendo kwako. Wakati unatoa dhabihu, kile kitu Mungu anakiona ndani ya dhabihu, anaona upendo yani anaona jinsi unavyompenda. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia kwamba katika utoaji wa dhabihu mara nyingi wa shetani hataki uone kwenye macho yako ya kiroho kile kitu Mungu anafanya, bali auone kwenye macho yako na akili zako unamtolea mchungaji na yeye ndo anafaidika. Bwana Yesu asifiwe. Hapendi kabisa. We sikia, kama wale watu tulipowapatia zile siku na wakatoa dhabihu yao ya kuku na hizo, walijua ile ndio itawatetea na iliwatetea. Wanasema kama hatungetoa kuna mtu angeenda. Hii inatujulisha nini? Maombi yetu ni very powerful tunapoomba, ya kwamba tukiamua ya kwamba lazima kitu hichi kitatendeka, lazima kama hawatafanya jitihada, hawatashughulika, wataona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Wataona matokeo. Kwa hivyo katika dhabihu, neno dhabihu si sadaka ya kawaida, na kila unapotoa dhabihu, Bwana Yesu asifiwe, dhabihu inaashiria upendo wa Mungu. Mungu anaona upendo juu ya mtu huyu, maana huwezi toa kitu cha gharama kama hauna upendo na mtu huyo. Huwezi kujitoa kwa ajili ya mtu usiyempenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dhabihu si kitu cha kawaida. Dhabihu ina utetezi, na unaangalia vile tunavyojifundisha, dhabihu inafunua moyo wa mtu mbele za Mungu. Dhabihu inafunua moyo wako, na Biblia inasema kwamba Mungu anasema mimi sitazami kama binadamu, yani sitazami mwili, natazama moyo. Sasa dhabihu inaufunua moyo wa mtu. Mungu anaona jinsi moyo wa huyu ni moyo unaonipenda. Haleluya. Ananiabudu maana ananipenda. Unajua Mungu anapoangalia moyo wetu, anaweza kuona tu tumekuja kwake kwa sababu atufanyie ABCD, lakini kuna kile tumekuja kwa Mungu kwa sababu tunampenda. Haleluya. Kumpenda, unajua upendo ni tofauti, niwe na kufanyia kitu kwa matarajio, lakini lazima kabla sijakupenda naweza kuhesabu nyuma yale umenitendea yananisukuma mimi kufanya. Haleluya. Si kwamba nakupatia ili unifanyie. Tayari ndiposa tunaposema, tunaposhukuru, tunamshukuru Mungu juu ya kile amefanya, na tunamshukuru tayari mbele kwa kile ataenda kufanya, maana tuna imani na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo dhabihu ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Wacha nikuambie, kuna siri. Namba 2 ama namba 3, dhabihu hukufanya unaingia kwenye makubaliano. Bila dhabihu no covenant. Hamuna maagano. Hamuna agano. Agano ni makubaliano. Bwana Yesu asifiwe. Unapoendelea kutoa dhabihu, ama mtu yoyote akitaka kuingizwa kwenye maagano, kuna dhabihu zinatolewa. Bila dhabihu hakuna cheti cha hakuna cheti kitakachokupa kibali cha wewe kuunganishwa. Lazima unganisho liwe na dhabihu.
Sadaka kama hizi zina nguvu za kumshurutisha Mungu kutenda mambo kwako, si kwa maombi yako wala kwa amri yako, lakini dhabihu yenyewe inaweza ikakutetea, inaweza ikaongea, inaweza ikatamka. Inasema, angalia upendo wa mama huyu, angalia upendo wa kijana huyu, angalia upendo wa mama huyu. Hiyo ni dhabihu. Kwa hivyo nataka leo tunapoongea kuhusu itambue nguvu ya dhabihu. Jina la Bwana libarikiwe. Itambue nguvu ya dhabihu. Dhabihu ni mojawapo nimekwambia iliyo na nguvu ya kufanya agano na wewe na Mungu, ama agano na kile kitu unachoabudu. Wanaoabudu nguvu za giza ama mashetani wana kitu wanakitoa, agano ama dhabihu ya kuwaunganisha. Hauwezi unganishwa katika ulimwengu wowote wa kiroho pasipo dhabihu. Dhabihu ndio ina sauti kwenye ulimwengu wa roho. Dhabihu ndio inashuhudia kwenye mateso ya watu, kile kinawatesa. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinasababisha kuna watu wanaishi kwenye mateso, maana kuna covenant waliingizwa ndani, kuna dhabihu ilitolewa, wakaingizwa katika mkataba ambao dhabihu si kitu kinavunjika ovyo ovyo. Dhabihu ni maneno yaliyogharamikiwa. Haleluya! Maneno yaliyogharamikiwa, yaliyotamkwa na yakamwagiliwa dhabihu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kitabu cha Zaburi, Zaburi mlango wa 50, nataka tuende pamoja. Zaburi 50, nataka tusome mistari miwili pale, tusome mstari wa 5 na wa 6. Unasema, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Narejelea, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. 6, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kila ufalme unapounganishwa nao, kila ufalme unapounganishwa nao, Bwana Yesu asifiwe, lazima ule ufalme kuwe na dhabihu ambayo inaweza ikanena kwa niaba ya ule ufalme. Sasa maandiko yanaposema nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya, haleluya, waliofanya nini? Agano nami kwa dhabihu. Hakuna agano unaweza ukalifanya kama hamna dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kila agano lina dhabihu. Sasa na Biblia inasema na mbingu sasa itatangaza haki yake. Kuna wakati mbingu inaweza tamani kutenda, lakini inazuia, hakuna dhabihu inaipatia nafasi ya kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa watu wengi wasipojua wanauliza, kani kuombewa mpaka utoe kitu? Kani kuombewa, kani unanunua maombi? Hao ni watu hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Akiambiwa toe dhabihu anaenda kusema, mimi nimeitishwa pesa. Kani watu wanaombewa na pesa? Jina la Bwana libarikiwe. Dhabihu iko na nguvu, na shetani ameipiga vita akuoneshe tu hii ni ujanja, lakini anajua dhabihu inaweza linda jamii. Bwana Yesu asifiwe. Jamii inaweza okolewa na Biblia imesema vizuri. Hebu nisome hapo mstari wa 5 Josephine, sikia vile unasema.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu
Nikusanyieni wacha Mungu. Watu gani? Wanaomcha Mungu kwanza. Hawa watu nikusanyieni, si watu tu wa kawaida. Lazima watu walio na kitu ambacho kinawaruhusu, yani wapate kibali machoni pa Mungu. Nikusanyieni wacha Mungu wangu,
waliofanya agano nami kwa
watu waliofanya agano na yeye. Tuko pamoja? Unalifanyaje agano na yeye? Kwa njia gani? Waliofanya agano nami, endelea hapo.
Na
Mtu binafsi, mbali na ule upendo wa agape wa kila mmoja aliyohesabiwa upendo, lakini kuna kila mtu lazima afanye bidii ya kumwonyesha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Afanye bidii ya kujiwasilisha mbele za Bwana. Haleluya. Fanya bidii ya kujiwasilisha. Fanya bidii ya kujionyesha. Haleluya. Sijui unatambua wakati mfalme Asoro alipokuwa anataka binti mfalme, Biblia inasema walichukuliwa mabikira wengi ama wanawali wengi wakapangwa kwa laini. Bwana Yesu asifiwe. Ili wale wanawali atafutwe aliye bora. Wote walikuwa na wote waligharamikiwa na hiyo serikali, wote walipewa wafanyikazi. Kila mtu alikuwa na wafanyikazi yake, alikuwa na chakula yake, alikuwa na posho yake. Ulikuwa tu ukishachukuliwa wewe ni mwanamwali tayari una wafanyikazi wako na hivi, lakini hawa watu wakusaidie, wakurembeshe, wakutunze, wakuwekee manemane, wakuwekee manukato, wakuandae mpaka siku ya uchaguzi. Sasa mfalme anapopita, maandiko anasema Esther akapata kibali kupita wote. Haleluya. Na nafikiria siri ilifanya Esther apate kibali. Tunajua walikuwa wacha Mungu na mjomba wake Mordekai. Haleluya. Na najua Mordekai alijua sana vita vya kiroho na alijua nini anastahili kufanya apate kibali. Apate. Biblia inasema akapata neema. Kwa hivyo Mordekai, pengine mjomba alikwenda akachukua dhabihu akaisimamisha kwa ajili ya mtoto wa dadangu ama mtoto wa ndugu yangu apate kibali, maana sisi tumekuja huku utumwani. Walikuwa utumwani, hawakuwa katika nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Na mfalme sasa anataka wanawali, lakini imebidi hata wale walioko watumwani. Esther akapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu. Esther pia alikuwa na hekima sana. Wakati anataka kumwambia mfalme jambo, mfalme, unakumbuka siku ile walifunga na kuomba kwa siku 3 Esther apate kibali. Esther anaulizwa na mfalme, sema nikufanyie nini? Anasema hata mimi sina kitu. Hekima ya Mungu, mimi nataka uje tu nikuandalie karamu, ukule unywe. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa alipoandaliwa karamu, wacha nikwambie, wakati mwingi sisi watu tusipojua, pia chakula ina nguvu ya kukuunganisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chakula ina nguvu ya kuunganisha. Na ndiposa watu wengi wakitaka wadada wadogo, anamwanzia na kumlia chips na kuku, si ni sawa? Akishakula chips na kuku na kesho si ni kama vile mahindi umearusha akadona. Kesho hauna haraka ya kumshika huyo njiwa, kuna wakati wake wa kushikwa. Haleluya. Bwana akamwandalia mfalme siku ya kwanza chakula, akaulizwa, sema una ombi gani? Sasa mimi starehe yangu tu nikuona ukila. Akasema basi sawa. Akasema nina ombi lakini sema kama nitapata kibali kesho simrudi tena kwa chakula. Tutakuja, umepata kibali. Usiku ule na Hamani alikwenda, Hamani akaenda akamwambia mke wake, leo tumeitwa mimi na mfalme wawili kwa malikia, tumekula na tena ametuongezea kesho. Yule mama ni hodari wa kupika. Haleluya. Hakujua kesho ombi linakuja kutimia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, dhabihu ina nguvu ya kutekeleza jambo. Dhabihu ina nguvu ya kufungua milango. Dhabihu ina nguvu ya kufanya mbingu. Hebu soma sasa mstari wa 6.
Amen. 6.
Sikia vile nasema.
Na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye.
Hebu rejelea tena.
Na mbingu zitatangaza haki yake.
Na mbingu zitatangaza haki yake. Unajua kuna ombi huwa tunaliomba, Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama wapi? Mbinguni. Mbingu ina mapenzi, ikitangaza haki yake juu ya maisha yako. Anasema nimekupa kibali, nimekupa neema, nimekupa ushindi, nitakupa upendeleo, nitakuwa na wewe, sitakupungukia. Haleluya! Na mbingu itatangaza.
Aliye hakimu. Hakuna mtu aliye na decision ama maamuzi kama Mungu. Yeye ni hakimu mkuu. Biblia inasema yeye ni hakimu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu wanaenda zile koti za juu wanaziita sijui Supreme Court hizo. Sasa Mungu ni hakimu zaidi ya hiyo. Anasema nafanya maamuzi, nafanya maamuzi, maamuzi atakayofanya atakumbuka. Hebu tuone mtu mwingine ambayo dhabihu ilimpatia kibali. Fungua nami katika kitabu cha, tumalizia hapo, kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Kwanza, nataka tuone kitu cha muhimu pale. Sadaka kama hizi zina nguvu. Sadaka kama hizi za dhabihu huwa ziko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hichi mlango wa 3, yani Wafalme wa Kwanza mlango wa 3, tuko pamoja? Sadaka kama hizi zina nguvu ya kumshurutisha Mungu kufanya jambo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hizi ni za muhimu sana. Hii dhabihu huwezi toa kama humpendi Mungu. Tuko pamoja? Nimekuambia dhabihu si kitu cha kawaida. Kujitahidi katika jambo lolote. Ukiona mtu anajitahidi, kujitahidi, maandiko yanasema nini? Kwa kuwa umekaza kunipenda nitakuokoa. Kwa kuwa amekaza. Yaani unaweza kuona mtu anajitahidi, anajitahidi, unaweza sema huyu jamaa anajitahidi, ana bidii sana. Kuna mahali naona anashindwa, hapo naweza nikamsaidia, maana tayari anajitahidi. Kuna mtu hata ukimsaidia ni kuanguka, anaangukaga kila siku mpaka unachoka. Hata unamuuliza hivi inaendaje? Si umsaidie? Kwambia huyo ni bure huyo. Hata ukimsaidia hasaidiki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inaposema hapo, kwa kuwa umekaza kunipenda nitamuokoa. Sasa angalia, lazima ujue kwamba dhabihu hii, dhabihu, haleluya, huwezi toa kama haumpendi Bwana. Kumpenda Bwana ni kiwango kingine na Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumpenda Bwana ni kitu tofauti sana na kumwamini Bwana. Sisi sote tuliookoka ni waumini wa Kristo. Tuko pamoja? Sote tuliookoka ni waumini. Lakini sasa katika waumini kuna watu wameongeza nguvu moja inaitwa kupenda. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Siku moja kuna jamaa mmoja anaitwa, Bwana Yesu asifiwe, Simeoni. Maandiko anasema huyu Simeoni akamwalika Yesu kwa chakula aende akale nyumbani mwake. Alifanya jambo zuri sana. Yesu akaja. Lakini kulikuja na mwanamke mmoja ambaye jina lake lilikuwa linatisha sana, anaitwa kahaba. Akaja na kibweti cha marahani ya nohari safi ya thamani yenye gharama. Haleluya. Yule jamaa alipokuja, yule mama alikuja, Biblia inatuambia vizuri, yule mama alikuwa mwenye dhambi. Si kwamba yule Simeoni hakuwa mwenye dhambi, lakini kuna ile vazi tu alijivika la kidini. Lakini yule mama alijulikana ni kahaba, yani mzuru, yani kahaba, sijui nitaliita jina gani. Bwana Yesu asifiwe. Mchafu, mtu ambaye hangestahili ama kuwekwa na watu. Wakati Yesu alikuwa chakulani, yule mama akaja na kibwete chake cha marahani. Maandiko yanasema akashuka kwa miguu ya Yesu, akaanza kulia na machozi yake yanaanguka kwenye miguu ya Yesu, na nywele yake ilikuwa ni ndefu mpaka hapa ikaanguka. Akaanza kumfuta Yesu kwa nywele zake, akakitoa kibwete cha marhamu akamwagia Yesu. Yule Simon akasema kwa roho yake, sasa hajui Mungu ni yule Mungu wa rohoni. Hakika huyu mtu si nabii, kumbe nimejaribu, lakini huyu si nabii. Angekuwa nabii angemjua huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni mchafu, hangestahili kumshika vile. Huyu mwanamke hatujui ana plani gani. Haleluya. Yesu akaongea kulingana na moyo wa Simeon. Akamwambia Simeon, Simeon, Simeon. Najua unaongea mengi katika moyo wako, lakini huyu mwana, nilipoingia hapa kwa nyumba yako hukunipa maji ya kunawa miguu. Huyu mwanamke amenyosha kwa machozi yake, akanifuta kwa nywele zake, akanimwagia marhamu ya thamani nyingi. Wacha nikwambie Simeoni, nikuulize swali. Haleluya. Je, mtu ambaye aliye nafuu na yule aliye mgonjwa sana, nani angependa kupata daktari? Akasema yule aliye mgonjwa. Basi huyu mama dhambi zake ni nyingi sana, na ndiposa ameamua sasa kuja hapa. Na mimi nataka nikwambie sana, hata kama ninakula kwako, Yesu alisema tu kama ninakula kwako wewe hujaandikwa, hauwezi andikwa kwa Biblia. Lakini huyu mama kwa kitendo alichokifanya atakumbukwa kila mahali injili itakapohubiriwa. Amenifanyia jambo kubwa, ameniandalia siku ya maziko yangu, ametangulia kuniweka marhamu, manukato, perfume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani yule mama alionyesha, wengine walisema huyu mama amecheza blanda, angekuja akatuambia ile Mariamu tungemsaidia vile ingefanya. Haleluya. Angalia, ametoa pesa yote hii, pesa hii Mariamu tungeipiga bei, tungegawia maskini. Haleluya. Yesu akamwambia msimtaabishe huyu mama. Maskini mko nao siku zote, mkitaka mwatende, mwacheni kwa kitendo alichokifanya. Haleluya. Na kila mahali injili itahubiriwa atakumbukwa. Huyu mama amenitendea jambo. Yesu alifurahi, maana maandiko anasema kile kibwete kilikuwa cha gharama, mpaka watu wakasema, hata Yuda Iskarioti, wajua ndio alikuwa mtu wa kikuchu. Haleluya. Alikuwa waziri wa finance huyo Yuda. Akasema ashapiga mathematics zake, hii ilikuwa itoke dola 1000, hii tungepatia maskini. Na hata siku zote walikaa na maskini, hawakuwahi kuwapatia. Unajua kuna watu wanakuwa na uwivu, ukimfanyia Mungu kitu wanaona kama umepoteza. Lakini yule mama kile alichofanya, Biblia inasema na mbingu itatangaza nini? Haki yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kitabu hichi nimesema Wafalme wa Kwanza mlango wa 3, tuanzie mlango wa 3. Inasema Yesu umeipata?
Amen.
Sulemani naye
Sulemani naye akampenda Bwana.
vizuri, hebu twende vizuri. Sulemani naye akampenda Bwana. Nataka twende hivyo. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu.
Ehe. Ila hutoa dhabihu na kufukuza uvumba katika mahali pa juu. Sulemani akaenda kwa njia za babaye. Lakini kabla ya kwenda, maandiko anasema kwanza Sulemani naye akampenda Bwana. Hiyo ndio la kwanza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kwanza akafanya nini? Akampenda Bwana. Akaenda kwa njia za babaye. Akatoa uvumba kila wakati katika mahali pa juu.
Pa juu.
Mahali pa juu, sijui kama mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikizeni. Watu wengi hawajui faida ya kuleta sadaka zao kwenye madhabahu. Hawajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia msitoe sadaka zenu kila mahali mahali, bali toeni mahali Bwana amepachagua.
Amen.
Sadaka ya kuletwa kwa dhabihu. Na ndiposa unaweza kuona kuna mtu alikuwa ananikumbusha wakati mwingine akaniambia hata Yesu Alipozaliwa ilibidi lazima aletwe kanisani kwa dhabihu, aletwe kanisani kwa madhabahu, apokelewe na Simon yule mzee ambaye Biblia inasema alionywa na Roho hata kufa mpaka muone Mwokozi. Na Biblia inasema alipomshika, hata Mariamu na Yusufu hawakuwa na idea yote, wao walifanya tu kama kawaida kumpeleka mtoto mbele za Bwana, hiyo ni kawaida. Lakini Biblia inasema yule mzee alipomshika akashuhudiwa na Roho Mtakatifu, huyu si yule mtoto wa kawaida, huyu ni yule tulikwambia hautaondoka duniani mpaka uone wokovu vile utawajia watu wako. Maana umri wa ule mzee, marika yake wote walikuwa wameenda. Mungu alimwambia wewe hutadedi mpaka uone wokovu. Akasema sasa, Baba, mtumishi wako ameuona wokovu wako, sasa ako tayari kwenda zake. Mariamu na Yosefu wakashangaa, maneno gani huyu kuhani anayatoa? Jina la Bwana libarikiwe. Lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kuletaga sadaka zako kwenye madhabahu.
Amen.
Haleluya. Huwezi kaa nayo mpaka hiyo Sunday, basi hata ibada ya Wednesday. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu wa wewe kuwekelewa mikono kwenye madhabahu.
Amen.
Sikiza hapa vile inasema.
Amen.
Hebu sikiza vile inavyosema. Inasema hivi: Sulemani naye akampenda Bwana, akienda katika amri ya Daudi babake, ila hutoa dhabihu na za kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Tuendelee. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali, sikia, ndipo mahali pa juu palipoinuka, palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Endelea. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sikia, Solomon hakuwa anaomba Mungu nakutolea hii dhabihu nipatie. Biblia inasema na mbingu ikatangaza haki.
Amen.
Mbingu ikashuka ikaambia Mungu, huyu jamaa hajatendewa kitu fulani, lazima Bwana amekuwa mcha Mungu sana, kila wakati anazileta dhabihu zako kwako. Penda ile wimbo, naleta sadaka zako Yesu. Haleluya. Dhabihu akaileta. Hii hakuwa naombi. Nilikwambia dhabihu huwa inatetea mtu. Kuna maombi umekuwa ukiomba, lakini sasa jifundishe kumpenda Bwana katika hali uliyo nayo.
Amen.
Maandiko anasema usiku alipolala kama kawaida, Mungu akamtokea Solomon, no, mimi ni Bwana Mungu wa majeshi, omba utakalo nikupe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia, sikia, sikia maneno haya ya Solomoni. Na huko Gibeoni 5, na huko Gibeoni Bwana akamtokea Solomoni katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Solomoni akasema, umemfanyia mtumishi wako Daudi baba yangu fadhili kuu. Unaona Solomon, unaona kuna kitu kwanza hapa. Haya ni maneno ya kushukuru, anaangalia nyuma kile Mungu amemtendea, akimbilii kuomba. Yaani anamuuliza Mungu, niombe nini? Ile covenant ulivyopanga na baba umetimiza, umemfanyia baba yangu.
Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu,
Ndugu, tunaweza saidieni mic nyingine ya huyu, nafikiria iko sawa.
kadiri alivyonenda mbele zako katika kweli.
Kadiri alivyokwenda mbele zako katika kweli, umemfanyia baba yangu. Yaani haya ni mtu ambaye ameulizwa uombe nini, lakini hana haraka kuomba. Kwanza anatangaza rehema za Bwana.
Amen.
Mara nyingi tunapokwenda mbele za Mungu sisi tunaleta mashida yetu, yaani hakuna hata kitu kimoja unamkumbusha Mungu umenitendea. Wewe ni kama hujawahi tendewa chochote. Mungu anakuuliza niombe nini? Wadedishe wote. Wakina nani?
Na kunyonga. Haleluya. Lakini Solomoni anatangaza kitu tofauti, anasema kwanza umefanya fadhili. Bwana Yesu asifiwe. Umemfanyia baba yangu hisani, umetufanyia, umetupendelea ukoo wetu,
Amen.
Jamii yetu iko salama, watoto wangu, mume wangu.
Amen. Amen.
Yaani kuna vitu namwambia Mungu, asante umeniruhusu nikaolewa, asante umenipa watoto. Kuna wangapi wameolewa mpaka wanaenda kununua watoto na wana pesa. Wewe hujanunua mtoto kwanza, ni wengi mpaka hata wanakushinda wengine, unataka kuganyia watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakumbuka kuna mama tulikuwa tunaishi naye, amegawanya watoto wake. Wacha wewe wako wewe unauliza Bwana asimbariki na mtoto wake. Yeye anao akawagawanya. Kagawanya. Mwingine akapatia Pastor Msangi, mwingine akapatia mama mwingine kule, mwingine akapatiwa pastor mwingine. Hadi naye uzuri wake aliwagawanya kwa mapasta pasta. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwingine sasa amekuwa pastor. Jina la Bwana libarikiwe. Maana walikuwa ni wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaganya. Kuna watu yani inakupatia na kufungua macho wakati wa kuomba kwako. Wakati mwingine tunakosa kujibu kila siku, Bwana nipe, Bwana nipe, Bwana nipe. Ama unaanza kila siku unajaza, Bwana nijaze nguvu, Bwana nijaze nguvu, Bwana unataka ubebe magunia ama ujaze nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kuna kuangalia nyuma na kumwambia Mulungu chahucha gache kwa nibonyera. Haleluya. Yale umenifanyia, asante. Angalia fadhili. Hebu soma hiyo.
Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu,
Solomoni akasema, umemfanyia mtumwa wako baba yangu Daudi fadhili kuu. Endelea.
kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli
Kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli. Endelea.
na katika haki,
Punguza hiyo sauti yake.
na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe.
Weka besi kama sauti yake peke yake. Ati na katika haki na katika unyofu, si ndio?
Amen. Umemfanyia mtumwa wako Daudi.
Wacha tuende wa saba, maana muda umeisha. Na sasa
Na sasa, ee Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala.
Na sasa e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi ipasavyo kutoka wala kuingia.
Amen. Amen.
Hey, anamwambia Mungu, yaani wewe Mungu amekutokezea umuombe, lakini kabla hujaomba unataka kwanza uyaonyeshe fadhili na matendo aliyokutendea. Hiyo inaitwa shukurani, thanksgiving. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Na mtumwa wako yu katika, hebu soma 8.
Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa anamtangazia Mungu kile Mungu kwanza amefanya nini?
Amen.
Amemfanyia kabla hajaomba.
Amen.
Angalia vile umenipa watu wengi. Angalia vile umenifanyia heshima kubwa. Twende mpaka tuone kile anaomba. Kwa hiyo
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili Amen.
hiyo sasa ndio ombi. Haleluya.
Amen.
Hilo sasa ndio ombi lake. Kwa hiyo nipe mimi.
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na
Na nimegundua ni jirani anayekibeba. Haleluya. Tafuta vitu vya kusimamisha vile vya Mungu, vitu vya hekima. Na hii kwa nini nafika katika situation kama hii?
Amen.
Haleluya. Kwa nini nafika kwenye kipindi kama hichi? Ni kwa sababu huyu jamaa amekuwa mtoaji wa dhabihu.
Amen.
Anatoa dhabihu mpaka mbingu inaongea.
Amen.
Anatoa dhabihu mpaka mbingu inasema ufanyiwe nini? Nini ufanyiwe sasa? Omba unachotaka.
Amen.
Mbingu ndio inaongea. Mungu hapa hakutuma malaika, mbingu inaongea. Sema soma. Uko mstari gani dada?
11.
11. Soma.
Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu.
Soma 12. Basi tazama,
Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema.
Tazama nimefanya kama ulivyosema. Haleluya. Hata sikuomba, kusema. Sema kile watakapofanyiwa. Ni maombi hapo. Endelea. Tazama.
Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe.
Nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Hebu ngoja. Kuna kitu Mungu anapeana hapa very important kwenye maisha ya wanadamu. Hekima, akili. Akili? Kuna akili Mungu anaweza kupatia hata wasomi hawana. Akili ya kujipanga hata kimaisha. Akili ambayo Mungu anakupatia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kuanza na unamalizia vipi, unaanzia zero, unamalizia finish zero. Akili Mungu anakupatia, unaanza unamalizia tena.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anamwambia kwa sababu nimekupa kile ulichotamka.
Amen. Amen.
Kwa kuwa hukutaka kwa ajili ya roho za maadui, hukutaka utajiri, hukutaka maisha siku nyingi. Sasa sikia, umeomba hekima, nimekupa hekima, nimekupa akili, wala hakutawahi kuwa mtu kama wewe hapa duniani. Hebu soma vizuri. Ni 12 eh?
Basi tazama 12.
Ni 12.
Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe.
Hapata kuweka, hapatawahi kuwa na mtu kama wewe. Fikiria hiyo. Hiyo ni dhabihu, yani ni dhabihu hiyo. Kwa hivyo leo hata usome uwe na masaa 100 bado humfikii Solomoni wewe. Sasa unabishana na Bwana. Si Bwana ndo amesema?
Amen.
Amesema hapatawahi tokea mtu kama wewe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa na hizo master na degree si mbaya, lakini huwezi fikia Solomon, wacha nikwambie. 4 13 alafu tumalizie 14 20.
Na